You.
Yesu ndio mwisho wa sheria.
Scripture, Jesus is the end of the law.
Sheria zote zinazosema zinatafutia watu haki mahakamani, wapi, wengine hata ni haki zao, lakini wanakosa haki zao.
All the laws that are looking for people's righteousness at court and everywhere. Some will miss their rights.
Yesu ni mwisho wa sheria.
Jesus is the end of the law.
Akiingia Yesu, sheria inakaa pembeni, haki inasimama.
When Jesus comes in, law will stay aside. Righteousness will stand.
Nasema haki zako zote utapata leo.
You will receive all your rights today.
Unapokula keki ya ofa utapata haki zako zote, haki za kibiashara, haki za kiafya, haki za kiuchumi.
As you eat the cake, the righteousness of business, rights of health, rights of finances.
Unapata haki kupitia Yesu Kristo.
You find rights through Jesus Christ.
Haki ya Mungu inatupa haki.
The righteousness of God gives us rights. Hallelujah.
Inawezekana mahakama isikupe haki, lakini nasimama hapa kama niliyetumwa na jaji mkuu Yesu Kristo, utapata haki zako.
A court cannot withdraw. But I stand here as I'm sent with the Jesus Christ. You will get your rights.
Kama kuna mtu amekalia mali zako atatoka.
If there's anybody sitting on possession, they will be removed.
Kuna mtu amekalia nafasi yako hata kichawi atatoka. Kuna mtu anazuilia pesa yako atakupa, atakupa.
They're withholding your money. They will give it to you.
Naamuru dakika hii, kila aliyeshikilia nafasi yako aanze kuirudisha kwa lazima katika jina la Yesu Kristo, kwa haraka.
I command at this moment, whoever that is holding your position, to bring it back by force. Quickly. Hallelujah.
Kila aliyekalia pesa yako itawaka moto mpaka airudishe katika jina la Yesu Kristo.
Whoever that is sitting on your money, it will start to leave. It has to bring it back in the name of Jesus Christ.
Mmoja alikuja hapa amefiwa na mume wake, watu wamenyang'anya nyumba zake kirahisi rahisi tu.
One woman came here. Her husband died. People has taken her possessions simply.
Haleluya. Mahakama wameshtaki kila mahali, imeshindikana.
And the court, everywhere it failed because law, other times it can be twisted, but you cannot twist Jesus.
Sababu sheria wakati mwingine yaweza kupindishwa, lakini huwezi kumpindisha Yesu. Kuna mtu anaweza kumuonga Yesu?
Can a person bribe Jesus?
Haleluya. Huyu anaitwa mwisho wa sheria.
He is the end of the law.
Warumi 10 mstari wa 3.
Romans 10 verse 3.
Warumi 10 mstari kuanzia wa 3 anasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu
Hawaijui haki ya nani? Kuna haki ya Mungu ambayo ametupa sisi kupitia Yesu Kristo.
There is the righteousness of God that has given us through Jesus Christ.
Kila mtu duniani anatafuta haki.
Everyone in the world, they are looking for rights.
Sema amen. Haki.
Rights.
Haki.
Rights.
Hatukiona mtu analima anataka hela, anataka chakula, anatafuta haki ya njaa isimuonee,
Even when a person is farming, looking for rights, for hunger not to oppress them, that I'm not going to be oppressed by hunger.
kwamba sitaki kuonewa na njaa, njaa isininyime haki yangu.
Hunger should not withdraw my righteousness.
Hello.
na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe,
Haki yao wenyewe
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
hawajajitia chini ya haki ya nani? Mwambie jako, jitie chini ya haki ya Mungu, sio haki yako mwenyewe. Sema amen. Haki yako mwenyewe, haki ya matendo yako ya sheria, haki ya wewe unasema nina haki kwa sababu labda mimi nimetenda haki sana.
Righteousness. Righteousness. Perhaps Jesus Christ has given us righteousness free.
Yesu Kristo ametupa haki bure kupitia haki yake. Ndio maana anasema amini tu.
That is why he says, just believe.
Ukimwamini Yesu unapata haki bure, unaokolewa bure, unasamehewa bure, unaponywa bure, unabarikiwa bure, unafunguliwa bure, unainuliwa bure, unaenda mbinguni.
When you believe Jesus, you find your righteousness free. You're saved. You're forgiven for free. You're healed free. You're blessed free. You're delivered free. You'll be lifted free. You go to heaven.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Kristo, hebu sema Kristo ni mwisho wa sheria. Sema tena.
Kristo ni mwisho wa sheria.
Sababu sheria kazi yake ni kutafutia watu haki,
Law is to bring people's righteousness.
si ndio? Sheria zote duniani zimetengenezwa ili watu wasionewe, wapate haki zao.
All the laws are made for people not to be oppressed, to find their rights.
Sema amen. Kwamba huyu ananyang'anya shamba, sheria ipo.
That this person has taken my farm, the law is there.
Huyu mwizi ameniibia, sheria afungwe na alipe.
This thief has stolen from me. It is better that he is taken to court and pay.
Sema amen. Huyu amenipiga na amenijeruhi, sheria iko hapa.
This one has hit me and they have damaged me. Where is the law?
Hello? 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 Huyu amenichungulia wakati naoga,
This one has been sneaky peeking when I was showering.
sheria inasemaje?
What does the law say?
Amenitukana mbele za watu, Amenivua nguo.
They've Insulted me in front of people. They have removed clothes of
Watu wote wakitaka kuingia, apeleke kwa polisi. Polisi anasema mahakamani. Hapa ameshindwa kuelewana, sheria sasa ifanye kazi mahakamani. Maana yake kuna watu wamesomea kuwapa watu haki zao.
It means There are people who has gone to school.
Japokuwa wengine wanapindisha.
Some people
Wanajua kabisa mwenye haki ni huyu.
They know that this has rights, but they'll give it to somebody else.
Lakini anaambia wewe huna haki. Unaona hekima iliyofanya kazi.
You see how wisdom works.
Mama mmoja alichukua na mtoto na mwingine na mtoto, wote wakakaa na watoto wao wanafanana.
One woman took a child, And they had the other one accidentally killed her.
Mmoja akalalia mtoto wake akamuua, akambadilishia mwenzake. Kabisa haki yake ni yule mtoto aliyekufa, akambadilishia mwenzie.
The rights were She exchanged.
Mwenzie anaamka anakuta si huyu mtoto sio wangu.
And she woke up, the child is not.
Akamwambia mtoto sio wangu.
Said, child is not mine.
Wa kwako ni aliyekufa.
The dead one is yours.
Na yule mwenye mtoto aliyekufa aliyembadilishia mwenzie akasema, wa kwako ni yule aliyekufa, wa kwangu ni yule aliye hai. Imeshindikana mtaani kote, kabidi waende kwa mfalme atoe haki anayoijua.
They had to go to the king to bring rights that he knows.
Sema amen. Ilibidi hekima ifanye kazi.
Wisdom has to work.
Na Yesu ni hekima ya Mungu.
And Jesus is the wisdom of God. Hallelujah.
Sema amen. Pale sheria ilikwama, sababu sheria ingempa anayejua kuongea sana, anavijua vifungu, kwamba nikipiga kifungu hiki na nina mashahidi nimewatengeneza, nimechukua mtoto.
Because law would have given other rights to the person who knows how to speak. That when I hit here and I have witnesses prepared, I'll take the child.
Suleiman akaangalia shiki.
Suleiman looked at them.
Hapa Mungu amenipa hekima.
God has given me wisdom.
Maana yake Mungu alimpa Suleiman hekima, alimpa Suleiman Yesu.
It means God given Suleiman. And he gave Suleiman.
Alikuwa pamoja naye.
Jesus was with him.
Sema amen. Maana Yesu ni hekima ya Mungu.
Because Jesus is wisdom of God.
Suleiman akaangalia, akaona sheria hapa haitawapa haki, lakini hekima niliyopewa na Mungu itatoa haki.
Suleiman looked and he saw law here will not give them rights. But wisdom that I'm given by God, I'll give rights.
Akasema leteni upanga.
Says, bring the sword.
Wakaleta upanga.
And they brought the sword.
Akasema chukua mtoto aliye hai.
Took the child that is alive.
Huyu anasema wa kwake na huyu wa kwake.
They say, everyone, let us finish this case.
Tumalize kesi. Chukua mtoto aliye hai.
Take a child.
Askari bila huruma, kata katikati.
A soldier. Cut in between.
Mguu mmoja huku mmoja huku.
One leg here and the other leg on the other side.
Kila kiungo kimoja huku upande kimoja hiki.
Every organs.
Kama kiungo kama mdomo ni mmoja, ukatwe katikati.
If it's about be cut half on the other side, half belongs to the other.
Nusu ya huyu, nusu ya huyu. Yule mama mwenye mtoto akasema naomba msimkate.
And the woman with child said, I asked that you should not cut him.
Mpeni huyu amlee.
Give it to the other woman to take care of As long as I can still see him.
Mpeni huyu amlee. Mradi nitakuwa namuona. Yule mwingine akasema kata.
The other one said, you cut the baby.
Chinja. Kila mtu apate nusu nusu tu.
For everyone to receive half.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Sema amen. Wataisoma nyumbani. Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Mstari kuanzia 23.
Ipo hapo Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa ngapi?
Kuanzia wa 23.
Kuanzia wa 23. Utaenda kusoma nyumbani. Haleluya. Bila huruma akasema kata.
Without mercy she said, cut the baby.
Mimi ndio mwenye mtoto, chinja.
I am the owner of the baby.
Suleiman akaangalia kwa hekima ya Mungu iliyo ndani yake.
Suleiman looked at the wisdom of God. That is with him.
Akasema, usimkate mtoto.
He said, do not cut the baby.
Mpe huyu anayesema mtoto asichinjwe.
Give it to the one that says, Hallelujah.
Na huyu anayesema mtoto achinjwe, huyu sio wa kwake. Kesi imeisha.
The case is over.
Haki ilipatikana kwa usahihi.
Righteousness was found righteous.
Haleluya. Na duniani hapa kwenye mambo ya rohoni, kuna mambo ni haki yako kupitia Yesu Kristo.
And in the world, in the spiritual things, there are things that you're right through Jesus Christ.
Wewe sio haki
You're not.
uwe maskini.
It's not right for you to be poor.
Hakuna haki yoyote inayokufanya wewe uwe maskini.
There is no any right that will allow you to be poor.
Hakuna haki yoyote inayokufanya uwe na magonjwa.
No rights that will make you sick.
Hakuna haki yoyote.
No any rights.
Hebu sema hakuna haki hapo.
There is no rights here.
Si haki yangu niliyopewa na Yesu.
It is not my right that I was given by Christ.
Nimesamehewa.
I am forgiven.
Nimekombolewa.
I am delivered.
Nimebadilishwa.
I am changed.
Nimebarikiwa.
I am blessed.
Nina haki yote ya Mungu ya kufanikiwa.
I have all the rights of God to prosper.
Kama vile kwenye bustani ya Eden, ilikuwa sio haki simba amuume Adamu, amchezee Adamu, amkimbize Adamu.
As in the Garden of Eden, it was not right for a lion to bite Adam, to play with Adam, to chase Adam.
Adamu alikuwa anaweza kaita simba, njoo hapa.
Adam could call a lion, come here.
Utaitwa simba kuanzia leo.
You'll be called a lion from today.
Wewe tembo ni tembo.
An elephant will kneel down and they will kneel.
Piga magoti, napiga magoti. Bebe inambeba.
Carry me, they will carry.
Kwa nini?
Why?
Alipewa neema.
He was given the grace.
Alipewa uwana.
He was given the
Alipewa kuwa mfano wa Mungu.
He was given to be an image of God.
Hello. Kuna vitu Ambavyo hata Mungu akikuangalia vinakukimbiza.
There are things even God
Mungu mwenyewe anasema nasikitika.
will be saddened by the things.
Huyu mtu angejijua.
If this person would know themselves,
Kinachomfukuza ni kidogo sana.
what is chasing them is very small.
Alitakiwa akifukuze yeye.
They're supposed to chase them,
Anasikitika.
and they'll be very sad.
Watusaidie. Nikimaliza.
As I finish,
Yesu akamwambia Lazaro, njoo huku nje.
Jesus called Lazarus out, and the dead body.
Maiti ikatoka. Leo ninayo habari njema.
Today I have good news.
Hata kama umewekwa wapi utatoka leo.
Wherever you're put, you'll come out today.
Hata kama umehamishwa njia yako leo unarudi kwenye njia yako ya mafanikio.
Even if you're taken away from your path, you'll be brought back.
Hata kama umelishwa nini kitatoka leo.
Whatever that you're fed, it will come out today. Hallelujah.
Hata kama umefunikwa usione utafunguka leo uone.
Even if you're buried, you'll be delivered.
Hata kama wamekufunika na giza gani leo utafunguka.
Even if they've buried you with darkness, today you'll be delivered.
Maisha yako kiuchumi hayataoza.
Your life financial not going to be rotten.
Yatafufuka katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Kindoa yatafufuka katika jina la Yesu Kristo.
It will rise in the name of Jesus Christ.
Kiroho yatafufuka katika jina la Yesu Kristo.
In spirit, it will rise in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it in the name of Jesus.
Na wengine
There are others.
mpaka watoto ulionao,
Even children you have.
watoto ulionao, hutegemei chochote tena.
Children you have. You do not depend.
Maana ni kama funza wanatoka.
It is more like maggots are coming out.
Sio tena mambo mema.
Not good things anymore.
Unaona katika maisha yao ni kuoza tu.
You see in their lives, it is rottenness.
Kiroho, kiuchumi, kimaisha, hakuna jambo lenye matumaini.
Spiritually, financially, life. Nothing has hope.
Hata kama wako kaburini, watatoka wanafunza hata moja.
Even if they are in the tomb, they will come out with no maggot. Hallelujah.
Kuna watu wanaishi lakini unaishi kaburini.
There are people living, but you're living in the grave.
Mama mmoja baada ya kumwombea akaenda akaota anatolewa chooni kwenye taka, kwenye uchafu anachomolewa.
One woman, after I prayed for her, she dreamt, and her things has changed.
Mambo yake yamebadilika mpaka sasa. Unaweza ukawa unaishi lakini watu walishakuweka mahali.
You might be living, but people have placed you somewhere.
Nina maana gani? Nataka uwe na imani unafunguka.
What is I want you to have faith that you be delivered.
Uwe na imani unaponywa leo.
Have faith that you be healed.
Uwe na imani unainuka leo.
Have faith that you arise today.